Wakina Diamond, wakina Mpoto, wakina Dogojanja, kina Harmonize na wengine wote, kina Toti, mpaka bendi zetu zilizoko Tanzania. Tuungeni nguvu katika kutoa elimu kwa vijana wetu. Vijana hawa nilikuwa namsikiliza Diamond anawaimbisha, wanajua wimbo wote wote. Kana namwambia Jenista na waziri mkuu, waulizeni wale watoto mambo ya kitaifa, hawajui, hawatajibu. Lakini Diamond anaanza ehe, ilikuwa, wanamalizia la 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 la. Sasa hayo ndiyo yanayowavuta. Kwa hiyo tutumie vikundi vya sanaa kuvuta vijana wetu hawa. Tusiwaimbie tu yale tunayoimba sasa hivi, tuwaimbie na haya mengine ya kuwafunza kwenye maadili mema, ili tutengeneze taifa letu la leo na la kesho. Nilisema nimefurahishwa na kauli mbiu inayosema zingatia utu. Sasa kule kwenye kuboresha kinga na nini, inatuelekeza huko huko kwenye kuwajengea watoto wetu mazingira ya kesho, lakini kubwa ni kuzingatia utu wa vijana hawa. Lakini mzingatiaji mkubwa wa utu wako ni wewe mwenyewe kwanza, nafsi yako, utu wako, maendeleo yako, alafu ndio mengine yafuatie. Ndugu zangu, uchunguzi unaonesha kwamba ipo baadhi ya mikoa ilipata umaarufu kwa kilimo haramu cha bangi, na Arusha wamejisema wenyewe hapa, mkuu wa mkoa akajisema mwenyewe, na kwamba hili dude la Arusha ni organic na ni kali mno. Lakini mikoa mingine, na naona wakuu wa mikoa wako hapa, Mara wamo kwenye hili, Manyara, Morogoro, Iringa, Ruvuma, Tanga na Kilimanjaro. Wote mmeathirika na balaa hili kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo naomba muende mkaweke nguvu katika kulinda vijana wetu na balaa hili. Kamati zenu za ulinzi na usalama, lakini maafisa maendeleo wa jamii, maafisa ustawi wa jamii waende wakapewe kazi kuingia huko, washirikiane na taasisi za kiraia kwenda kuhakikisha mnaweka mipango mizuri ya kulinda vijana wetu huko. Wanasema kule hatuna barabara, na pengine ndio imewafanya viongozi wasiende huko kuona bangi inalimwa, lakini hakuna maji. Anasema hata yale maji ya kwa kinywa pia hakuna, yani maji ya kunywa hayo, maji safi na salama ya kunywa hakuna. Lakini anasema tupewe pia mazao mbadala tulime, tufanye hivyo. Sasa nilikuwa najiuliza chanzo cha huko Kisimiri juu au Kisimiri kwa ujumla kupata uthubutu wa kuwa na mashamba makubwa yale ya lile zao, wakati kule kuna madiwani, kuna watendaji wa vijiji, sio wa mitaa, kuna viongozi wako huko. Mwananchi alithubutuje kuweza kuwa na mashamba makubwa yale kama hawakuona viongozi wenyewe wameanza na wenyewe wakafuata? Lakini mpaka limo kwenda kuona mashamba na kuyafyeka, tujiulize yalishavunwa mara ngapi na yale mavuno yamekwenda wapi? Aidha yamekwenda kwa vijana wetu au yamekwenda nchi jirani kwenye mauzo na kutengeneza pesa. Na washukuru kwamba sasa mmesema mmepata elimu ya kutosha, mmeelewa, viongozi mmeelewa, na niwaombe sana, simameni na hicho kilimo mkiache kabisa. Serikali kama ni barabara, tutakuja kutoboa barabara huko. Swala la maji, serikali ndio kazi yetu. Tumeshafanya coverage ya maji Tanzania nzima zaidi ya 80%. Sasa Kisimiri tutafika huko, tutaleta maji. Na swala la mazao mbadala, Wizara ya Kilimo itakuja kuwaelimisha na kuwaongoza nini kilimwe huko ambacho kitawarudishia fedha, pengine si sawa na mliokuwa mkiipata kwenye lile jani, lakini inayofanana na bei ya lile jani. Kwa ndugu zangu wa Kisimiri, niwapongeze kwa kuamka na kuwa na mwamko mpya kwamba sasa mtaacha kulima lile jani, lakini ombi langu kwenu, mlindane.
Viongozi walindeni wenzenu, na nyinyi msioneshe njia kwenye hili jambo. Tunaharibikiwa sana. Unapita njiani unakuta vijana wadogo wanajigeuza traffic, wanaongoza gari, yuko katikati ya barabara, hana habari kwamba yale magari yatamgonga au nini, lakini yeye ndo bwana traffic, anaongoza mabarabara. Mwingine kabeba mzigo hauelekei, mwingine sijui kafanyaje. Haipendezi kabisa. Tunatengeneza taifa silo, haipendezi kabisa. Tunatengeneza taifa dhaifu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, simamieni kilimo chenye maana na hili jani liacheni. Ndugu wananchi, natambua kwamba mamlaka imekuwa na changamoto mbalimbali za kiutendaji. Nataka niwahakikishie kwamba serikali inazifanyia kazi changamoto zinazokabili mamlaka hii ili kuwajengea mazingira mazuri, wezeshi na salama. Serikali itaendelea kushirikiana nanyi katika kupambana na janga hili sugu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, na sasa nihitimishe kwa kutoa rai kwa maafisa wa mamlaka yetu kuzingatia weledi na uadilifu katika utekelezaji wa majukumu yenu. Sitapenda kusikia mtu anabambikizwa kesi kwa sababu tu ya chuki au maslahi binafsi ya mtu fulani. Nendeni katendeni haki, msitumike. Kumbukeni kwamba mnalinda ndugu zenu. Aliyefanya kosa semeni kafanya kosa na chukueni hatua zinazostahiki. Ndivyo mtakavyoweza kulinda ndugu zenu. Na kamwe msitumike kukomoa au kulipa visasi kwa watu, kwa maugomvi ya watu. Unakuja kushawishiwa, unao kidogo, ndiyo upo, naenda kuchukua, mmwekee hapo, alafu naenda kumuita polisi, nyumba ile kuna dawa, pale kuna dawa, kumbe mlitumika kwenda kuziweka.